Napenda kukaribisha kabla tujaanza, naomba tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya juma hili. Umetupatia nafasi ya kuendelea kushiriki katika juma hili, kujifunza neno lako na hata kuomba. Tunaomba Bwana utuongoze katika kipindi hiki ili kila msikilizaji, mtazamaji anayefuatilia masomo haya yaweze kuwa ya baraka katika maisha yake, katika jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, siku ya leo ninalo somo ambalo lina kichwa cha habari kinachosema uwe mwaminifu. Tutangulie kusoma fungu la Biblia katika kitabu cha Luka sura ya 16. Kitabu cha Luka sura ya 16 aya ya 10 hadi aya ya 11. Maandiko matakatifu yanasema kwamba aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli? Katika fungu hili ambalo nimelisoma na kupitia katika somo hili la leo linalosema uwe mwaminifu, hebu nizungumze kidogo maana ya uaminifu kabla sijalisema sana fungu hili. Katika tafsiri ya kamusi ya Kiswahili sanifu, uaminifu maana yake imeandikwa kwamba ni tabia ya mtu kuweza kuaminika, kama vile kupewa amana au mtu aziweke mali za mtu mwingine hadi atakapokuja kuzitaka zikiwa kamili. Uaminifu una maana pia ya kutunza vitu ulivyokabidhiwa, ulivyoachiwa hadi mwenyewe aje kuvichukua bila kupunguza au kuharibu kitu chochote. Unasema kwamba huyu mtu ni mwaminifu. Vile vile katika tafsiri ya Baraza la Kiswahili la Taifa, anatafsiri uaminifu kama hali ya kuishi sawasawa na maadili ya Mungu, jamii au sheria na taratibu za asasi au kampuni au serikali. Kuishi ina maana kwamba kuishi katika maadili, katika kanuni zile zile. Hiyo ndio maana ya uaminifu. Niseme kwamba watu waaminifu ni hitaji kubwa la kila mahali. Serikali inatafuta watu waaminifu. Taasisi zinatafuta watu waaminifu. Makampuni, mashirika huwa inapenda natafuta kuajiri watu ambao ni waaminifu. Kwa ujumla naweza nikasema kwamba kila mtu anahitaji kushirikiana na mtu mwaminifu. Hata katika maisha ya ndoa unahitaji mtu mwaminifu. Kanisa linahitaji pia watu waaminifu. Waajiri wanatafuta watu waaminifu. Katika hali hiyo tunaishi katika dunia ambayo watu waaminifu wamepungua sana. Na kwa kadiri dhambi inavyoendelea kuitafuna dunia hii, waaminifu wameendelea kupungua, na kama ni bidhaa tungesema kwamba uaminifu imekuwa bidhaa adimu kwa watu walio wengi. Mtunga Zaburi katika kitabu cha Zaburi ya 12 aya ya kwanza, neno la Mungu linasema kwamba Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Hii inaonyesha kwamba tunaishi katika dunia ambayo watu wengi wamekuwa sio waaminifu. Uaminifu umepungua. Nimesema kwamba uaminifu kama ni bidhaa, imekuwa bidhaa adimu. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana uokoe, maana wacha Mungu au watu waaminifu wamepungua. Mjumbe wa Mungu Mama Ellen White ambaye ni mwandishi wa vitabu vingi, katika kitabu kinachoitwa Education, sura ya 7 aya ya 43, kuna maneno ya muhimu sana ambayo yanazungumzia juu ya uaminifu katika yale maneno yanayoitwa hitaji kuu la ulimwengu. Kwa wale ambao hawajawahi kukutana na quotation hii, naomba niisome. Inasema kwamba hitaji kuu la ulimwengu ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa, watu ambao ndani ya nafsi zao hasa ni waaminifu na wakweli, watu ambao hawaogopi kuiita dhambi kwa jina lake, watu ambao dhamiri zao zina uaminifu kwa wajibu kama dira kwa ncha, watu watakaosimama katika haki hata kama mbingu zianguke. Mpendwa msikilizaji, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, somo letu linalozungumzia juu ya uaminifu linazungumzia namna ambavyo tunahitaji kuwa waaminifu katika maisha yetu. Na tunaposema uaminifu, uaminifu unaanzia katika mambo yaliyo madogo. Uaminifu katika mambo madogo madogo. Yaani kujaribiwa kwa kupewa kiwango kidogo cha fedha. Kama utakuwa mwaminifu katika hicho, namna unavyoweza kuwa mwaminifu kwa kidogo ulichopewa, au kwa wajibu mdogo ambao mtu anaweza akawa anaanza anapewa, au eneo dogo la kazi la kusimamia, au kupewa kundi dogo na kuanza nalo. Yaani kwa lugha nyingine, uaminifu Tunaanzia kwa mambo madogo madogo. Tunapimwa katika uaminifu kwa mambo madogo madogo. Hatuwezi kupewa mambo makubwa tukadhani kwamba tunapopewa mambo makubwa ndipo tutakapokuwa waaminifu, lakini kwa yale madogo tukayadharau, tukaona kana kwamba ni madogo sana. Uaminifu unaanzia katika mambo madogo madogo hadi mwisho ndipo tutapoweza kuwa waaminifu katika mambo makubwa. Kuna watu katika maisha haya wanaotamani madaraka au nyadhifa za juu wakati hawajawahi hata kuhudumia kundi dogo. Kuna wanaotamani kupewa mtaji mkubwa wa fedha hata wa kuanzisha biashara wakati hawajawahi hata kumiliki mtaji mdogo. Wanatamani mtaji wa milioni 1, wanatamani mtaji mkubwa wakati hajawahi kuanza na kitu na biashara ndogo. Watu hawa wana mawazo, wanadhani kwamba wakianzia kiwango kikubwa ndio wanaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kumbe uaminifu unaanza au unakuwa kwa kuanzia katika mambo madogo madogo. Katika fungu ambalo tumesoma kuna mfano wa mtu ambaye alipokea talanta. Mtu ambaye alipokea, mfano wa mtu aliyepokea talanta. Mtu huyu aliondoka alipokuwa amepokea talanta. Tutakuwa tunakumbuka ule mfano wa mtu ambaye alikuwa na talanta 5. Mtu yule ambaye alikuwa aliwapa watumishi wake, mwingine alimpatia talanta 5, mwingine alimpatia talanta 2 na mwingine alimpatia talanta 1. Sasa yule aliyepewa talanta 1 aliondoka na kuificha ardhini ile mali ya bwana wake, hakuizalisha chochote kwa sababu ni talanta moja kama yeye alivyokuwa anaona. Hapa kuna fundisho kubwa katika huo mfano. Ina maana kwamba hata kama umepewa kazi inayoweza kuonekana kama ndogo katika macho ya kibinadamu, hebu ifanye kwa moyo hiyo kazi uliyopewa, ifanye kwa moyo na kwa bidii. Hata kama inaonekana kuwa ndogo, kama ambavyo yule mtu angeiona ile moja kama ni ya thamani, angeweza kuizalisha. Mtu anaweza kuzembea kufanyia kazi kile alichopewa kwa kidharau kana kwamba ni kidogo, na mtu wa namna hiyo anahesabiwa kuwa ni mzembe. Mtu anayezembea kufanyia kazi kile kidogo alichopewa atahesabiwa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba ni mzembe na asiyejali, kwa sababu kile kidogo alichopewa hakukitumia kwa uaminifu. Maandiko matakatifu yanasema katika Luka 16 fungu la 10, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu pia katika lile lililo kubwa zaidi. Kuna umuhimu wa mambo madogo madogo, umuhimu wa mambo madogo. Mambo madogo, mara nyingi watu wengi huwa wanapuuzia kufanya mambo yaliyo madogo kwa sababu ya udogo wake. Lakini kupitia katika mambo hayo madogo tunapata mafundisho kubwa la kuwa nidhamu kupitia katika hayo mambo madogo madogo hadi Mungu atakapotujalia aidha kupewa madaraka au heshima au kazi au majukumu ambayo yanaonekana kama ni makubwa zaidi kuliko yale. Ujenzi wetu wa tabia unakuwa hatarini pale ambapo katika maisha yetu tunapuuzia mambo madogo madogo. Mjumbe wa Mungu mwandishi Ellen White katika kitabu kinachoitwa Christ Object Lesson, ama kwa Kiswahili kuna kitabu kilitafsiriwa kinaitwa Vielelezo vya Maisha ya Ushindi. Katika kitabu cha Kiingereza ukurasa 356 anasema kwamba ujenzi wetu wa tabia unakuwa hatarini endapo tutapuuzia umuhimu wa mambo madogo. Anasema kwamba aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Kwa kuzembea katika majukumu yaliyo madogo, huyu mzembe hujiathiri nafsi yake mwenyewe asiweze kufanikiwa hata katika mambo makubwa, kwa sababu katika maisha yake anakuza tabia ya uzembe kwa sababu ya kudharau mambo madogo madogo. Anashindwa kujipatia neema, uweza na nguvu ya kitabia ambayo yaweza kupatikana tu kupitia katika kujisalimisha kikamilifu katika mikono ya Mungu. Kushindwa kujali kanuni zinazoongoza katika mambo madogo madogo kunaongoza kushindwa kuwa mwaminifu katika mambo makubwa katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, hebu mpenzi msikilizaji, jaribu kufikiria vitu vidogo vidogo kule shuleni, kule chuoni, nyumbani, kazini, namna unavyojali mambo madogo madogo hadi ndogo ndogo, vitu vya kawaida. Kupitia katika vitu hivi vya kawaida ndivyo vinavyoamua hatimaye mustakabali wa maisha yetu, vile tutakavyokuwa hapo katika maisha yetu ya mbele. Katika somo la siku ya leo linalokazia juu ya uaminifu, ina maana kwamba sisi watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, waumini tunaokwenda mbinguni, tunapaswa katika maisha yetu kukuza sana uwezo wa kuweza kuwa waaminifu katika mambo madogo madogo. Udhaifu unajidhihirisha katika kutokuheshimu majukumu madogo ya maisha, na udhaifu huu unaongoza kwenye upuuziaji wa majukumu makubwa katika maisha yetu. Hata pale kanisani kwako, kama naongea na wewe muumini, Umechaguliwa kazi fulani, unatamani uweze kuwa mzee wa kanisa, labda ungetamani uwe ndio mchungaji, au pengine ungetamani wewe ndio mkuu wa huduma, au wewe ndio mkuu wa majengo, wewe ndio mkuu wa kwaya, au wewe ndio nani. Na watu wengi ukija hata katika wakati wa uchaguzi wa watendakazi, akichaguliwa kama shemasi anaona kwamba hii kazi angetamani kuwa na namna fulani hivi. Akichaguliwa kuwa mkaribishaji wa watu anaona kama ni kazi ndogo, au akipewa kazi fulani anashindwa kuipokea kwa moyo kwa sababu anatamani mambo makubwa. Lakini maandiko matakatifu yanapozungumza kwamba juu ya uaminifu, wazo la leo linahimiza umuhimu wa kujali kupitia katika mambo madogo ambayo Mungu anakufanya uweze kuwa mwaminifu katika hayo. Hebu tafakari kauli hii katika kitabu kile kile nilichosema cha Christ Object Lesson, ukurasa 356 na sehemu ya pili pale anasema kwamba tendo moja linapojirudia huunda mazoea. Mazoea yanapojirudia huunda tabia, na tabia ndiyo huamua mustakabali wetu wa sasa na wa milele. Sijui kama mpendwa wa msikilizaji umeelewa vizuri kauli hii, lakini ina uzito mkubwa katika maisha yako, kwamba unapoacha kuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo, unapokiuka, tendo moja linapojirudia huunda mazoea, na mazoea yanapojirudia huunda tabia, na tabia ndiyo baadaye itakayokuja kuamua mustakabali wa maisha yako. Na baadaye utakuta umefika mahali kwa sababu ya kutokujali, kutokuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo, itakupelekea kuharibika tabia na baadaye kutokuaminika tena au kufanya mambo makubwa zaidi ambayo Mungu anatamani uweze kuyafanya katika maisha yako. Katika maandiko matakatifu tuna visa vya watu ambao katika maisha yao walikuwa waaminifu, na hawa watu waliweza kupanda na kupanda na kufikia katika vyeo vikubwa na jamii na kutambuliwa. Lakini tukirudi katika maisha yao tunagundua kwamba watu hawa hawakuanzia kule walikokuwa, walianzia kuwa waaminifu katika mambo madogo madogo. Kwa mfano, kuna Danieli. Tunasoma kitabu cha Danieli, habari za kina Danieli na wale wenzake. Danieli alikuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo. Kumbuka akiwa mtumwa, wakitoka kule kwa Yerusalemu, wakielekea kule Babeli kama watumwa, lakini alikuwa na tabia ya uadilifu kiasi kwamba mpaka akawa miongoni mwa watu wakubwa wanaoheshimika kule katika ikulu ya Babeli. Namna gani habari za Yusufu? Yusufu yule yule ambaye tunasoma habari zake kwamba aliuzwa na ndugu zake na akawa mtumwa, na baadaye akachukuliwa akapelekwa kule Misri katika nyumba ya Potifa akifanya kazi za nyumbani. Uaminifu aliokuwa nao, na hata aliposingiziwa, alipopelekwa gerezani, uaminifu aliokuwa nao. Unaona katika maisha ya Yusufu ya utumishi, kupitia katika mambo madogo madogo, Yusufu anaendelea kupanda, anaendelea kupanda na hatimaye akawa mkuu kule Misri kwa sababu alikuwa mwaminifu, lakini alianzia uaminifu wake katika mambo madogo madogo. Kristo wakati wa maisha yake hapa duniani alifundisha umuhimu wa kuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo. Kumbuka kile kisa, namna alivyomjali mwanamke mgonjwa aliyekuwa anatokwa na damu, na alipogusa upindo wa vazi lake, aliposema nani amenigusa, alijali mguso wa mtu mdogo, na hata wao umati walikuwa wakishangaa, lakini aliweza kujali mguso wa mama mwenye imani, mtu wa kawaida, kujali mambo madogo madogo, mama ambaye alikuwa amedharauliwa na kuthaminiwa, lakini Kristo alijali mambo madogo madogo kama alivyomjali huyu mama. Ninataka kusema nini mpenzi msikilizaji? Katika kila tendo maishani tunapaswa kulitenda kwa uaminifu, na uaminifu unapaswa udhihirike katika maisha yetu ya kila siku na uendelee kujengeka na kukua. Sifa za kitabia zitakazotuwezesha kukuza tabia njema ni kuwa waaminifu katika maisha yetu. Mazoea ya uzembe lazima yapigwe vita. Ni dhambi kusahau. Uzembe pia ni dhambi. Iwapo unajenga mazoea ya uzembe, waweza kupuuzia wokovu wa roho yako na hatimaye kujikuta hapo tayari kwa hauwezi kuwa tayari tena kwa ufalme wa Mungu, kwa sababu katika maisha yako hukuzi tabia njema, tabia ya uaminifu. Katika Christ Object Lesson, kitabu hicho hicho ambacho nakitumia sana katika somo la jioni hii ya leo, anasema kwamba kazi yoyote ifanywayo kwa unyofu halali ni baraka, na ifanywapo kwa uaminifu yaweza kuwa mafunzo kwa ajili ya majukumu makubwa maishani.
Hiyo inaniambia kwamba wewe mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, haijalishi unafanya kazi gani. Uko kiwandani, unafanya kazi ya kufyatua matofali, unafanya kazi ya kilimo, unafanya kazi ya kufuga, ya kulisha kuku, ya kuhudumia nyumba, ya yoyote unayofanya, ya kuosha vyombo, ya kufanya kazi yoyote ya halali unayoifanya, ukiifanya kwa uaminifu, Mungu atakubariki kupitia katika kazi hiyo. Hata iwe kazi ndogo jinsi gani, mradi imefanywa kwa ajili ya Mungu katika moyo wa kujitoa kikamilifu na kujikana nafsi, inakubalika machoni mwake kama huduma ya hadhi ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sadaka iliyo ndogo machoni mwa Mungu endapo sadaka hiyo ikiwa imetolewa kwa moyo wa kweli na nia ya ukarimu. Na ndio maana yule mwanamke mjane tunasoma habari zake, yule aliyetoa sendi 2 alitoa sadaka ndogo sana katika macho ya kibinadamu, lakini Yesu aliyekuwa anasoma moyo wake akasema kwamba mwanamke huyu ametoa kuliko wote, maana aliitoa kwa moyo ile iliyo ndogo. Kwa hiyo kidogo ulicho nacho ambacho ndicho Mungu amekupa, kinapotolewa kwa moyo ni kikubwa na cha maana na cha baraka, kwa sababu kimetolewa katika moyo wa uaminifu kuliko kutoa vingi ambavyo havitoki katika moyo wa upendo, moyo wa uaminifu. Popote pale tunapoweza kuwa, Kristo anatutia moyo kukubali kazi yoyote ile iliyo mbele yetu, hata kama ionekane kama kazi ndogo kiasi gani. Hebu niseme hivi, iwapo unafanya kazi ya nyumbani, shughulika na kazi hiyo ili kuifanya kwa moyo na kwa uzuri. Iwapo unafanya kazi ya nyumbani, shughulika na kazi hiyo ili kupafanya hapo nyumbani kuwa mahali pazuri zaidi. Iwapo wewe ni mama unayemlea mtoto au unalea watoto, walee watoto wako vizuri ili waweze kuwa baraka mkubwa katika familia. Maana hiyo kazi ambayo Mungu amekupatia, kazi ya kulea watoto, ni kazi ya maana kama kazi ya mtu fulani anayefanya kazi ofisini, kama kazi ya waziri, ya mbunge, ya yoyote. Kazi yoyote unayoifanya, ifanye kazi kwa moyo. Jukumu hilo la kulea watoto ni sawa na jukumu la mchungaji, maana mtoto atakuwa na kuja kuleta mbaraka mkubwa katika maisha yako. Mchango wako ni mkubwa, kwa hiyo kazi unayoifanya usidharau. Iwapo wewe ni mpishi, pika chakula vizuri, kwa usafi, kwa ubora, maana kupitia chakula hicho unaimarisha afya inayowezesha ufanisi wa kila kitu. Kazi yako hiyo ni muhimu sana, inahitajika. Watu wote watajengwa na kuwa na afya njema kwa sababu ya kazi yako ya upishi. Kwa hiyo usijidharau, usiendelee kutamani vitu ambavyo Mungu hajaruhusu uweze kuvipata. Kazi hiyo ifanye kwa moyo ukiamini kwamba Mungu wa mbinguni aliyeruhusu uweze kufanya kazi hiyo anatamani uweze kuwa mwaminifu katika kazi hiyo ambayo amekuita uweze kuifanya. Iwapo kazi yako ni ya kulima ardhi au biashara au shughuli yoyote, tenda kazi hiyo kwa ufanisi na kwa viwango vizuri, ukiamini kwamba Mungu wa mbinguni ndiye aliyeruhusu wewe uweze kufanya kazi hiyo. Weka akili yako na ubunifu wako wote katika shughuli hiyo. Hebu kazi zako zote ziakisi wema wa Kristo. Tenda vyema kama ambavyo Kristo angefanya alivyokuwa anaishi hapa duniani. Hiyo bado ninakuletea dondoo hiyo kutoka katika kitabu cha Christ Object Lesson au Vielelezo vya Maisha ya Ushindi, kurasa 359. Naomba nirudie pointi hiyo. Weka akili yako na ubunifu wako wote katika shughuli hiyo. Hebu kazi zako zote ziakisi wema wa Kristo. Tenda vyema kama ambavyo Kristo angeweza kufanya katika kazi yoyote ambayo amekuita uweze kuifanya. Katika kitabu hicho hicho anaendelea kusema kwamba katika uaminifu kwa mambo madogo tutatenda kazi kwa hesabu za kujumulisha, naye Mungu atatenda kazi kwetu kwa hesabu za kuzidisha. Kazi hizo ndogo zitaleta mvuto mkuu zaidi katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana katika hilo. Liko tatizo hapa. Tatizo la watu wengi ni nini? Tatizo la watu wengi sasa, na hasa vijana wengi, kusubiri kupewa kazi kubwa, kusubiri kupewa cheo kikubwa. Anataka cheo kikubwa, anataka mtaji mkubwa, anataka eneo kubwa, eti ndipo anapoweza kufanya vizuri. Amemaliza chuo, anahitaji kazi fulani kubwa ya ofisini.
Hayuko tayari kuanzia hata na kazi ndogo ndogo, kazi ya kawaida inayopatikana usoni pake. Huenda hapo nyumbani iko kazi, unaweza kuanzisha kilimo, unaweza kuanzisha ufugaji, unaweza kuanzisha kufuga kuku, kufuga mbuzi, au hata kufuga ng'ombe, au unaweza kuanzisha hata kiwanda cha matofali au kazi yoyote ile unaweza kuendelea kufanya ukisubiri. Lakini tatizo la vijana wengi, tatizo la watu wengi, kusubiri kupewa kazi kubwa. Kumbe kazi hizi ndogo ndizo zinazoweza kukupatia uzoefu wa kuweza kumudu kazi nyingine ambayo Mungu atakujalia kuifanya hapo baadaye katika maisha yako. Kwa hiyo tatizo kubwa la vijana wengi leo, eti wanatamani kazi kubwa zaidi, na wengine wamebakia hapo kwa sababu wanaona aibu kujishughulisha na kazi zile zingine za kawaida ambazo katika macho yao binadamu wanaziona kazi ni ndogo. Eti kwa kuwa hawajapewa jukumu kubwa, hawajapewa mtaji mkubwa, wanashindwa kutenda kwa uaminifu majukumu madogo madogo ambayo yamekabidhiwa yako mbele yao. Wanaona majukumu madogo haya hayastahili, kana kwamba yanawaaibisha. Wengine wanaendelea kusubiri na kusubiri na kusubiri, na kwa njia hiyo hawafanikishi kitu chochote, wanaendelea kubaki hapo nyumbani kwa sababu ya kukosa uaminifu katika kufanya mambo madogo madogo. Mpendwa msikilizaji, ninaomba niseme hivi kwamba ni wale walioonyesha uaminifu katika mambo madogo ndio watakaoambiwa, vema, mtumishi mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu katika madogo, nitakuweka katika mambo makubwa. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Bwana asifiwe sana. Wale wote ambao katika maisha yao walionyesha uaminifu, Yesu anapokuja mara ya pili, ile kauli inayosema vema mtumishi mwema na uaminifu inasema kwamba ulikuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakuweka katika mambo makubwa. Ingia katika furaha ya Bwana Mungu wako. Wengi unaowaona leo, wengine Mungu amewajalia kuwa na positions za namna fulani hizi ambazo wanaweza kuwa na admire. Wengi wao walianzia kuwa waaminifu na kufanya kazi katika kazi za kawaida, kazi zilizo ndogo, na ndicho Mungu anachotufundisha katika jioni hii ya leo. Wakati mwingine huchagua mtu mdhaifu, Mungu wetu wa mbinguni. Wakati mwingine huchagua mtu mdhaifu sana kutenda kazi ya jukumu kubwa mno, kwa vile uwezo wake hudhihirika kupitia katika udhaifu wetu. Naposema katika mambo madogo madogo, Mungu wetu huyu wa mbinguni, watu wanapokuwa humble wanaanza hivyo, Mungu wa mbinguni huwainua. Unaweza kukuta unaangalia kwamba huyu mtu amepaje kazi hii, anaonekana kama vile haiwezi kwake, lakini neema ya Mungu huwa kubwa kupitia katika uaminifu wake, au zile kazi alizopewa kuzifanya zilizokuwa za kawaida azifanya. Pengine huko kijijini, pengine nenda eneo la mbali, hakuna maji, hakuna nini, hakuna nini, alivumilia, akafanya, akatia moyo, akatembelea, akahubiri, akashuhudia. Hata ni wewe ni mwinjilisti wa vitabu unayenisikiliza, maana ni juma la uinjilisti wa vitabu, juma la machapisho, huenda Bwana amekuita kufanya kazi mahali fulani, katika mazingira fulani hivi. Kadri unavyojitoa, kadri unavyokwenda, ndivyo Bwana anavyoendelea kukubariki na kukutia nguvu katika kazi unayoenda kuifanya. Bwana anatudai kulingana na kile, Bwana atatudai kulingana na kile ambacho ametupatia. Hata tudai kile ambacho hakutupatia. Hawezi kuwabebesha watumishi wake mizigo ile ambayo hawezi kuimudu. Chochote ambacho Mungu anaruhusu kukifanya au anaruhusu kiwe katika himaya yako, ni kile ambacho neema yake, uwezo wake umeona kwamba hiki kitu unaweza ukakifanya vizuri kwa neema yake. Maandiko matakatifu yanasema, ninapokaribia karibia mwisho, na kila aliyepewa vingi, katika Luka 12 fungu la 48, na kila aliyepewa vingi kwake huyo vingi vitatakwa kwake. Kwa hiyo tutawajibika au tutakuja kuwajibika kulingana na kile ambacho tulikipokea kutoka kwa Bwana. Kama tulipokea talanta 5, Bwana atatudai 5. Kama tulipokea talanta 2, Bwana atatudai zile 2. Kama tulipokea 1, Bwana atatudai 1. Kama kwako Bwana amewekeza kuimba, Bwana atakudai ulitumiaje hiyo karama ya kuimba. Kama Bwana alikuwekeza karama ya kuhubiri, ulitumiaje hiyo karama ya kuhubiri? Kama Bwana aliweka kwako karama ya kuwa mwalimu, ulitumiaje karama hiyo ya ualimu? Ulikuwaje kwa mwaminifu katika karama hiyo? Tunaponung'unika kwa sababu ya mizigo yetu au kukataa majukumu aliyotupatia ili tuyabebe, ni kama tunamlaumu kuwa ni mtawala mgumu, kwamba anataka tutende kile ambacho hajatuwezesha kukitenda. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu chochote tukitende, ni kwa sababu neema yake inatuwezesha kutenda zaidi. Bwana anatuomba sote tuhusike katika kusambaza vitabu na machapisho yenye ujumbe wa wokovu kwa ajili ya watu wote. Swali ni hili: je, ninahusika au ninatoa udhuru? Ninahusika kikamilifu katika kuwa mwaminifu katika kusambaza ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya machapisho. Kazi ya kusambaza vitabu na machapisho ni kazi ya kila muumini. Hebu uwe mwaminifu katika kupeleka injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu uwe mwaminifu kusambaza vitabu na machapisho yetu.
Hebu uwe mwaminifu kwa mambo madogo madogo, na Bwana atakubariki, Bwana atakulinda, Bwana atakuongoza, Bwana atakutia nguvu, Bwana atakuwezesha kupeleka utume ambao Bwana anataka tuweze kufanya katika juma hili. Na mwisho, ninahitaji ninapohitimisha kipindi hiki niweze kukumbusha mambo ya kuombea katika juma hili. Mpendwa msikilizaji unayefuatia masomo haya, jambo kubwa kabisa, tunaendelea kuombea kazi ya Mungu kwa ujumla, hasa katika kazi ya uchapishaji. Leo hii tutakuwa tunaomba kuwaombea waumini wote, Bwana awajalie kujihusisha kikamilifu katika usomaji wa neno la Mungu na vitabu vya roho ya unabii. Tunaomba kwa ajili ya kujihusisha kikamilifu katika usomaji wa neno la Mungu na vitabu vya roho ya unabii. Hebu tufumbe macho tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mada ya leo ya uwe mwaminifu. Tunakuomba Mungu wetu wa mbinguni, mbariki mpendwa msikilizaji, mtazamaji, yeyote anayefuatilia katika vipindi hivi, tunaomba uweze kutubariki. Leo umetufundisha kuwa waaminifu, tujalie kuwa waaminifu katika maisha yetu ya kila siku. Lakini ninaleta ombi la pekee kwa ajili ya mpendwa msikilizaji huyu ambaye amefuatilia neno lako. Umbariki. Mbariki kila muumini aweze kuwa msomaji wa vitabu vya neno lako pamoja na roho ya unabii. Endelea kujidhihirisha, Roho wako Mtakatifu endelea kutuongoza kuyafahamu mapenzi yako. Asante kwa sababu umesikia na utatenda, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Mungu akubariki. Asante sana.